Na mimi pia mama ndege nimewamisi sana kusema kweli.
Ankoti, akina Kibena wako wapi?
Naam. Si unajua siku hizi wako bize, wanatatua vitu vingi kweli. Kila siku kitu kipya.
Jamani, hawa watoto hawakati tamaa. Safi sana. Mnanifurahisha nyie.
Hivi leo watakuwa wapi hawa?
Tunaona msitu kwa mbali. Tunaona uyoga kwa karibu. Mwongozaji Koba akichukua video za muonekano zinazogusa akili na moyo kwa kamera yake. Mama Ndege, wewe ndiye niliokuwa na kuhitaji.
Jamani, unataka nikusaidie nini?
Mama Ndege, unajua wewe una akili nyingi sana kuliko mtu au ndege yoyote hapa Kokotoa. Sasa, nilikuwa natumaini kuwa unaweza kunisaidia kuandika mswada wa filamu nzuri na mimi nitaiongoza.
Koba, najua unachotaka kufanya. Unataka kushinda hiyo kamera. Unajua, nikifanya bidii naweza kuandika muswada mzuri sana. Lakini nitashinda kamera.
Lakini Mama Ndege, ndoto yangu ni kuwa mtengenezaji wa filamu. Kwa hiyo nahitaji sana kamera. Lakini siwezi kuandika mswada na kushinda. Siwezi kuandika.
Labda huwezi kuandika kwa sasa. Unajua kwa nini? Kwa sababu hujajaribu. Nenda kachukue peni na karatasi uanze kuandika. Endelea kujaribu mpaka uweze.
Haya. Lakini ingekuwa rahisi, mtu angenisaidia kuandika tu.
Koba, vipi?
Najaribu kuandika mswada wa shindano la kamera, lakini nashinda kabisa Kibena. Siwezi.
Naweza kusoma ulichokiandika? Huenda naweza nikakusaidia.
Usisome. Nimeandika vibaya. Mpaka naona aibu.
Hamna shida. Mara ya kwanza unakosea, lakini ukiendelea kuandika hatimaye utapatia.
Hamna kizuri nitakachoandika.
Koba, twende tukatembee. Mara nyingine unahitaji kutembea ili kuchangamsha akili. Ukirudi unaweza kujaribu tena.
Kibena, nahitaji kweli hiyo kamera, lakini nahitaji muujiza. Kama nitaandika mswada utakaonipa ushindi. Kitakachonipa ushindi ni muujiza. Dr. Nondo, mtenda miujiza, anatatua matatizo kwa haraka na kwa urahisi. Muone Dr. Nondo utimize ndoto zako. Muone Dr. Nondo ng'ambo ya mto, kwenye ngoma zilizoko kwenye duara. Kwa kuruka ngazi utanipata kama unataka. Uhu, twende!
Tuwaite wengine wasaidie. Inaonekana kama ni changamoto kwetu sote.
Ew. Hatuwezi kuvuka.
Amani, hatutoweza kama hatutojaribu. Off. Ah!
Koba, hukuruka vizuri. Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kuruka. Oh! Haya mawe sijui yakoje, yanakuangusha makusudi. Hatutaweza kuvuka.
Usiseme hivyo Kiduchu.
Mwenzio na uhitaji huu muujiza. Tujaribu tu, tutaweza.
Tufikiri kwanza kabla wote hatujatumbukia na kubeba huo mlenda. Ukikanyaga jiwe la kwanza, lazima utatumbukia kwenye bwawa.
Na jiwe la tatu pia. Hilo ndilo lililomwangusha Koba. Tuliruke tukanyage jiwe la nne. Safi.
Ah! Endelea mdogo wangu. Oh!
Nina tatizo gani jamani? Itakuwa sikuruka kwa nguvu.
Kufanya vitu kwa moja moja, kufanya vitu kwa mbili mbili. Saa nyingine mafanikio yanatokana na uchaguzi. Lakini unajuaje uchague nini? Inabidi uendelee kujaribu hata ukishindwa mwanzoni.
Anamaanisha nini? Unaweza kufanya vitu kwa moja moja, unaweza kufanya vitu kwa mbili mbili.
Moja moja na mbili mbili.
Moja moja na mbili mbili. Inabidi turuke mawe mawili mawili.
Unamaanisha nini Koba?
Jiwe la kwanza linatingishika, lakini la pili linatulia.
Kweli, na jiwe la tatu pia linatingishika na la nne halitingishiki.
Jiwe la tano linatingishika na la sita limetulia na la saba linatingishika. Nimejifunza kwa shida kweli.
Kwa hiyo inabidi turuke mawe mengine. Inabidi turukie jiwe la pili, kisha liruke hilo jiwe linalofuata. Nenda kwenye jiwe la nne. Tunaruka mawili mawili.
Mbili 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 tunaruka mara mawili. Mbili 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 ni rahisi kwa kweli. Mbili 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 tunaruka mara mawili. Mbili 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 kweli tutafika mbali.
Utateleza na kutumbukia usipohesabu mawe yote yaliyoko kwenye njia. Rudini mwanzo na sasa hesabu. Mkifika niambie yako mangapi wanangu.
Jamani, tujitahidi. Tumefanikiwa kufika mpaka hapa. Basi, mimi nitajaribu mara ya mwisho. Najua nitapatia. Haya, naanza sasa. 2,
4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26.
26. Kuna mawe 26 jumla. Tuhesabu kwa mbili sasa. Mpo tayari?
Sikilizeni. Hesabu katika duara. 1, 2, 3, na badala ya 4 piga ngoma. Kila namba ya 4 piga ngoma. Unasikia? Mkifanya vizuri miti itawaachia njia.
Hesabu katika duara 1, 2, 3. Badala ya 4 piga ngoma. Tujaribu, mimi nitaanza. 1. Aya, zamu yako Amani.
2,
3.
Poa, turudie tena mpaka njia yote ifunguke.
1,
2,
3.
Nini? Yaani sasa hivi siwezi hata kupiga ngoma.
Hii siyo sawa. Siwezi kufanya chochote.
Hapana Baraka, usifikiri kuwa una tatizo. Nafikiri tumekosea sehemu kwa sasa.
Kweli kabisa Amani. Hebu tufikiri vizuri. Tumefanya 1, 2, 3, boom.
Tena tumefanya 1, 2, 3, boom. Mimi naona hatujakosea.
Ah, wanazingua. Wanatufanya turudie kitu hicho hicho mara kwa mara, kama alivyomrudisha Koba na kumfanya hesabu mawe upya.
He, Kiduchu umepata! Inabidi tuendelee kuhesabu badala ya kuanza upya moja baada ya ngoma. Aya, tuanze tena. 1,
2,
3,
5,
6,
7,
9,
10,
11,
13,
14,
15,
17,
18,
19,
21,
22,
23,
61,
62,
63.
Twendeni. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60, 64.
Hey.
Hatuwezi kukata tamaa sasa hivi.
Si tunatakiwa tupate kitu kama dondoo au?
Labda ni muda wa kujaribu peke yetu.
He, wazo zuri mdogo wangu.
Wow! Na hisi tunabidi turuke tatu tatu. Si unaona?
Oh!
Hii ngazi vipi? Hata zitupeleki mbele.
Kiduchu, silaumu hizo ngazi. Lazima kuna kitu tunakosea.
Nina wazo, sijui kama litasaidia, ila ngoja nijaribu.
Jaribu Baraka, labda itasaidia. Huwezi jua kama ujaribu.
Na ukishindwa kwani nini kitatokea? Si utarudi tu tena chini?
Haya, naanza sasa.
Tunakushika Baraka.
3.
Ndio hivyo Baraka. Inabidi tuhesabu wakati tunaenda.
He, umetumia ubongo.
Twende.
3, 6,
6, 9,
12, 18,
15, 21,
123, 123, 126,
120, 3, 129,
132, 135.
Nimechoka sana.
Sikujua kama tungeweza kufika hapa. Nisingeweza kama msingesisitiza.
Asanteni kwa kunisaidia kuruka ngazi. Nimenyosha sana miguu yangu, nahisi nimekuwa mrefu.
Nani huyo?
Ilikuwa safari nzuri. Naona sasa turudi nyumbani.
Hamna, karibia napata muujiza. Habari Dr. Nondo.
Nani huyo?
Jina langu ni Koba. Nahitaji muujiza. Unajua, Ndoto yangu ni kuwa mtengenezaji wa filamu, na kuna hili shindano la kushindania kamera, lakini inabidi uandike mswada na mimi siwezi.
Kwa hiyo unahitaji miujiza?
Ndiyo, nahitaji kweli.
Ingia kama unajiamini. Mimi ndiyo dokta maarufu, Dokta Nondo. Oh, ha, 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 ha. Naona sihitaji hicho kitu tena.
Ah, kwa hiyo unahitaji miujiza eh? Huwezi kuandika eh? Lakini inaonekana mikono yako ipo vizuri eh. Kwa nini huwezi kuandika?
Tatizo sio mikono yangu, ni akili. Nashindwa kabisa kupata maneno.
Na umejaribu kutafuta kwa bidii? Umejaribu kwa bidii kutafuta maneno? Umepitia mangapi ili uweze kuniona eh?
Nimekuja kwa ajili ya muujiza.
Mnajua mmefika hapa kimiujiza? Hakuna aliyeweza. Hakuna.
Kweli?
Ndiyo, wengi wamekata tamaa baada ya kutumbukia kwenye madimbwi, na wachache wamefika kwenye ngoma. Hamna anaweza kupanda ngazi. Nyie watoto kweli ni watenda miujiza kwa kufika hapa.
Sawa. Sasa unaweza kunipa msaada utakaonifanya nishinde?
Bahati mbaya hapana, lakini hiyo sio pointi mtoto. Nachosema hunihitaji. Umeonyesha kuwa una vitu sahihi vya kufanya kushinda vizingiti. Ona jinsi ulivyojitahidi kufika hapa. Miujiza ni kwamba una uwezo ndani yako na unachohitaji ni bidii ufanikiwe. Kwa bidii uliyoiweka kufika hapa.
Dr. Nondo anasema ukweli. Kuandika mswada ni rahisi kuliko vitu tulivyofanya leo.
Na sasa hivi tutakusaidia wakati unaandika.
Wow, itakuwa nzuri. Tunaweza kuandika hadithi kuhusu kipepeo wa ajabu anaishi kwenye mlima mkubwa.
Wazo zuri, kama naliona vile.
Si nimekwambia muda mwingine inabidi utembee ili kupata wazo. Labda utembee mwendo mrefu na kuruka mawe, labda kupiga ngoma na kupanda ngazi. Si unaelewa namaanisha nini?
Nahitaji karatasi na peni. Nimeshapata wazo la hadithi. Tuanzeni kuandika. Dr. Nondo, wewe kweli ni mtenda miujiza, hata kama hukujua.
Nafurahi kuona nimekusaidia mwanangu. Haya, nendani.
Bongo wangu unauma.
Sikujua kuwa kuandika ni kazi kubwa sana.
Lakini unajisikia vizuri mwishoni au vipi? Tumejaribu sana, lakini tumefanikiwa kuandika. Na mimi najivunia kwa kazi tuliyofanya.
He Koba, bora ushinde tu hiyo kamera. Maana nataka nione filamu ya hiyo hadithi.
Ehe, unamaanisha bora sisi tushinde.
Naona miujiza inatosha sasa.
Kazi nzuri rafiki.
2, 4, 6, 8. Njia inaweza kuwa na kona nyingi. 10, 12, labda utakata tamaa. 14, 16, ukijaribu utaona. 18, 20, kila kitu kinawezekana. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka, kuhesabu kwa kuruka.
Kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. 0, 3, 6, jaribu usisite. 9, 12, ndoto zinakusubiri. 4, 8, 12, lazima kujiamini. 16, 20, kila siku jitahidi. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka.
Leo wenzangu, nahitaji kuambia kwamba msikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni kitu ambacho sio kizuri, na wazazi pia hawatakiwi kukata tamaa.
Tuwaite wengine wasaidie. Inaonekana kama ni changamoto kwetu sote.
Sipendagi kukata tamaa kama shuleni. Nikopo napenda sana yani kucheza mpira, lakini boys wakopo hawapendi mimi niwe nacheza mpira kwa sababu ni msichana. So yani vile kopo inifurahishi, lakini nikasema siwezi kukata tamaa, lazima nijitahidi. Kwa hiyo nikaa najitahidi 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 mpaka sasa hivi ninaweza kucheza mpira. Nafurahia kwamba sijakata tamaa hata kama boys wakopo hawanipendi kucheza nao mpira, na sikukata tamaa. Kwa hiyo naombeni wenzangu muwe mfano kama mimi, kwa sababu mimi sikukata tamaa, bali niliendelea na kupigana na kupigana mpaka nikapata chance ya kucheza mpira.
Ew. Hatuwezi kuvuka.
Amani, hatutoweza kama hatutojaribu.
Nikijikuta kwenye shida sikatagi tamaa, napiganaga mpaka nipate cha kwangu. Usijaribu kukata tamaa, ukikata tamaa ndo mwisho wako. Endelea, kazana, kaza kamba hizo, endelea unapoenda kuwa.
Uvumilivu ndio ulionifanya mimi mpaka nikajua hesabu.
0, 3, 6, jaribu usisite. 9, 12, ndoto zinakusubiri.
Kama mimi nawaambia watoto wenzangu, msipende kukata tamaa, msipende kukata tamaa. Na washauri watoto wenzangu msikate tamaa. Asanteni.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh?
Haya.
Hisabati naipenda, hisabati